Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa AWR pamoja na Rock FM Tanzania. Nipende kukukaribisha tena katika kipindi chetu cha Shule ya Sabato Mezani, ambapo kutoka katika kanisa la Waadventista Sabato Golani, mtaa wa Chuo Kikuu jijini Dar es Salaam, itakwenda kuleta vipindi vyetu vya Shule ya Sabato. Na kwa namna kipekee katika siku hii ya leo, kwaya hii ya uinjilisti kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Golani itakwenda kufanya uzinduzi wa albamu yao ambayo inakwenda kwa jina la Twaleta Shukrani. Na katika DVD yao huo wimbo ndio umebeba jina la album, na kuna nyimbo nyingi ambazo zitakwenda kukubariki katika siku hii ya leo wakati tunaendelea na vipindi vyetu katika siku hii ya leo. Na kwa kwanza kipindi chetu, nipende tu kukaribisha mpenzi msikilizaji na mtazamaji tuweze kusikiliza wimbo wa kwanza ambao unaitwa Yerusalemu. Wanakwaya hawa watakwenda kutueleza nini kimetokea au nini kilitokea huko Yerusalemu ama nini kitatokea huko Yerusalemu. Kaa mkao uweze kubarikiwa na wimbo huu, na tutarejea mara baada ya wimbo huu.
Kuna mji twauona, ni mji mpya, mji ule Yerusalemu, ni mji ulopambwa kwa vito vya thamani kubwa. Rafiki yangu, kaza mwendo tuwe pale. Mji wenyewe ni mji wa washindi, wale wenye dhambi kamwe hawataingia mji ule. Yerusalemu ni makao ya wale walioshinda dhambi za dunia. Rafiki yangu, kaza mwendo tufike katika jiji lile Yerusalemu. Ni mji wa washindi, ni mji wa wale walioshinda dhambi, na tukaze mwendo tutaingia katika jiji lile Yerusalemu. Yerusalemu ni makao ya wale walioshinda dhambi za dunia. Rafiki yangu, kaza mwendo tufike katika jiji lile Yerusalemu. Ni mji wa washindi, ni mji wa wale walioshinda dhambi, na tukaze mwendo tutaingia katika jiji lile Yerusalemu. Kuna mji twauona, ni mji mpya, mji ule Yerusalemu, ni mji ulopambwa kwa vito vya thamani kubwa. Rafiki yangu, kaza mwendo tuwe pale. Mji wenyewe ni mji wa washindi, wale wenye dhambi kamwe hawataingia mji ule. Kuna mji twauona, ni mji mpya, mji ule Yerusalemu, ni mji ulopambwa kwa vito vya thamani kubwa. Rafiki yangu, kaza mwendo tuwe pale. Mji wenyewe ni mji wa washindi, wale wenye dhambi kamwe hawataingia mji ule. Ninatamani niwepo pale katika jiji zile, jiji la washindi, ni mji ule wa raha, ni mji wa washindi, ni mji wa wale walioshinda dhambi, na tukaze mwendo tutaingia katika jiji lile Yerusalemu. Ninatamani niwepo pale katika jiji zile, jiji la washindi, ni mji ule Yerusalemu ni mji uliopambwa kwa vito vya thamani kubwa. Rafiki yangu, kaza mwendo tuwe pale. Mji wenyewe ni mji wa washindi, wale wenye dhambi kamwe hawataingia mji ule. Kuna mji twauona, ni mji mpya, mji ule Yerusalemu, ni mji uliopambwa kwa vito vya thamani kubwa. Rafiki yangu, kaza mwendo tuwe pale. Mji wenyewe ni mji wa washindi, wale wenye dhambi kamwe hawataingia mji ule. Kuna mji twauona, ni mji mpya, mji ule Yerusalemu, ni mji uliopambwa kwa vito vya thamani kubwa. Rafiki yangu, kaza mwendo tuwe pale. Mji wenyewe ni mji wa washindi, wale wenye dhambi kamwe hawataingia mji ule.
Asante sana waimbaji kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Golani kwa wimbo mzuri ambao unaelezea Yerusalemu, makao mapya ambapo wakazi wa dunia hii tutakwenda kuishi huko pamoja na Kristo ama Bwana wetu muumbaji. Na mara baada ya kusikia wimbo huo kutoka katika kwaya hii ya uinjilisti, nipende kumkaribisha kaka Yoeza Kilenga kwa ajili ya kutuletea fungu ambalo tumeenda nalo katika juma hili, fungu la maandiko. Karibu kaka Yoeza Kilenga.
Katika Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari wa 3 na wa 4, fungu la kukariri linasema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, nayo mauti haitakuwepo tena, wala kilio, wala maumivu, wala maombolezo hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Bwana awabariki.
Asante sana kaka Yoeza Kilenga kwa kutuletea fungu ambalo linazidi kutusogeza karibu na Kristo. Na kama unajiunga nasi hivi sasa, nipende tu kukujulisha kwamba kipindi hewani kinaongozwa na kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Golani, na kwaya hii ipo inafanya uzinduzi wao wa albamu ya pili ambayo inaenda kwa jina la Twaleta Shukrani. Na mara baada ya kupata ombi hilo kutoka kwa kaka Yoeza Kilenga, nipende kukaribisha mpenzi mtazamaji na msikilizaji tuweze kupata ombi kutoka kwa mama yetu, Mama Neema Amri. Karibu.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante sana Baba yetu kwa upendo wako mkuu. Umekuwa nasi katika juma zima na leo hii umeturuhusu tukawepo mahali hapa kwa ajili ya furaha ya pekee ya siku ya leo takatifu ya Sabato. Tunaomba ukapate kuwa pamoja nasi, ukatuongoze katika kila hatua. Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Ndivyo tuombavyo tukiamini utakuwa pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina.
Asante sana mama yetu Neema Amri kwa ombi. Na sasa nipende tena kuwakaribisha waimbaji hawa kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Golani ambao ndio wanafanya uzinduzi wa albamu yao ya pili ambayo inaenda kwa jina la Twaleta Shukrani hapa leo kanisani. Na kwa kusema hivyo, nitapenda tena kuwakaribisha waimbaji watuletee wimbo ambao unaenda kwa jina la Kishindo. Kishindo. Kishindo, tutapata majibu kishindo ni cha nini. Karibu sana mpenzi msikilizaji na mtazamaji.
Katika mji wa Samaria walikuwepo wakoma Wakituua basi ni bora twende tufie huko. Ndipo wakaanza kupiga hatua kuelekea kambi la Washami. Kishindapo, kishindapo, kishindapo kilisikika, jeshi lile la Washami liliposikia kishindo cha wakoma likakimbia kujificha. Kishindapo, kishindapo, kishindapo kilisikika, jeshi lile la Washami liliposikia kishindo cha wakoma likakimbia kujificha. Katika shida tunaye Mungu anayeweza kutuokoa. Yeye hajali tu wadhaifu, anatupenda jinsi tulivyo. Tumuite Yesu kwenye shida zetu, hakika yeye atajibu. Tumuite Yesu kwenye shida zetu, hakika yeye atajibu. Aliwalisha wakoma, sisi ni nani asitujibu? Tumuite Yesu kwenye shida zetu, hakika yeye atajibu. Kishindapo, kishindapo, kishindapo kilisikika, jeshi lile la Washami liliposikia kishindo cha wakoma likakimbia kujificha. Kishindapo, kishindapo, kishindapo kilisikika, jeshi lile la Washami liliposikia kishindo cha wakoma likakimbia kujificha. Kishindapo, kishindapo, kishindapo kilisikika, jeshi lile la Washami liliposikia kishindo cha wakoma likakimbia kujificha. Kishindapo, kishindapo, kishindapo kilisikika, jeshi lile la Washami liliposikia kishindo cha wakoma likakimbia kujificha. Kishindapo, kishindapo.
Hakika ni matumaini yangu ya kwamba umezidi kubarikiwa sana na wimbo ambao unaenda kwa jina la Kishindo. Kumbe ni kishindo cha wakoma, ambapo tumepata tafakari ya wimbo huo kutoka katika kwaya yetu ya Kanisa la Waadventista wa Sabato Golani. Na mara baada ya kusikia wimbo huo ambao unaenda kwa jina la Kishindo, nitapenda kumkaribisha dada yetu Rehema Chagonja ambaye atakwenda kutuletea somo la ukuziaji ambalo litakwenda kutubariki mahali popote ulipo. Karibu sana mpenzi msikilizaji na mtazamaji.
Nipende kuwakaribisha katika somo zuri, somo la ukuziaji lililoandaliwa na Mchungaji Harun Kuyenga, ambalo lina kichwa kizuri cha somo kinachosema mambo mawili muhimu, ibada na matoleo. Mungu wetu wa mbinguni anapenda kurudisha na kudumisha mahusiano kati ya yeye na sisi watoto wake. Na jambo moja la msingi ambalo Mungu hulitumia ni ibada. Lipo jambo ambalo hukamilisha ibada hii, na hilo jambo ni matoleo. Matoleo hufanya Mungu akainuliwa. Matoleo ni kitu ambacho hustahili mbele za Bwana. Hata vizazi hata vizazi wamekuwa wakifanya ibada, lakini matoleo imekuwa ni jambo la msingi. Matoleo hupaswa kufanywa